Sheria ya sadaka ilikuwa inatolewa ni ng'ombe, ng'ombe mzima kabisa, na kulikuwa na ng'ombe mbili kila baada ya siku tatu inatolewa yule ng'ombe na kutolewa sadaka na kunyunyizwa hiyo damu. Sasa wanaponyunyizwa ile damu sasa, ina maana watu wote sasa wanakuwa chini ya bahari, sababu ile sadaka wamechanga wote, wamechanga wote ile sadaka. Kwa ile sadaka inakuwa inatoa maamuzi ya maisha yao, waishi maisha gani. Lakini kwa kuwa nikataa Mungu aliye hai, wakajiwekea ile Ashera na ile madhabahu, Mungu akakaa mbali na wao. Alipokaa mbali na wao sasa, maadui zao wakawa wanawaonea. Walipokuwa wanawaonea, wakawa ni waoga, wakawa wanajificha mbele ya maadui zao. Lakini haikuwa kwanza, toka mwanzo haikuwa hivyo. Haikuwa sababu ile sheria sasa iliyowakamata wakajikuta chini ya maagano. Sema Mungu nisaidie. Sasa kwa nini Mungu amwambia kwamba ukaiangusha na sadaka, ukanyenyekea na sadaka? Kwa nini? Watu wa Mungu wanaosikiliza. Kinachofanya kazi ni madhabahu yoyote wale sadaka. Kinachoipa nguvu madhabahu yoyote kukupiga ni sadaka inayotolewa. Kinachoipa madhabahu yoyote kukuzuia usivuke ng'ambo ya pili ni aina ya sadaka inayotolewa. Sasa sadaka ya ng'ombe na sadaka ya kondoo ipi kubwa? Sadaka ya ng'ombe na sadaka ya mbuzi ipi kubwa? Okay, sadaka ya ng'ombe na sadaka ya kuku ipi kubwa? Okay, sadaka ya ng'ombe na sadaka ya 500 ipi kubwa? Sasa kwa unakuta wana wa Mungu, sikiliza, kisheria na kihalali zile madhabahu inatuonea. Unakuta unaomba sana lakini matokeo yake ni kidogo. So zile madhabahu kazi yake ni kuzuia, hakuna kwenda hapa. Hakuna kuvuka. Sababu kuna sheria hapa. Hakuna kuvuka kwenda hapa. Wewe unataka kwenda hapa mwindi. Kwa sababu kuna sheria moja mbili tatu inakuzuia uvuke hapa. Kwa nini hiyo sheria inakuwekea wewe? Hakuna kuvuka. Sababu kazi ya sadaka ni kuzuia usiende na kutakiwa uende. Sema Mungu nisaidie. Kwa hiyo mwambie ngome hii iliyofanyika agano hii vunja, kata, tengenezea hapa. Anamwambia sikilize, ukoo wako kama ina magano ulimwenguni, katikati ya ngome yao wewe vunja madhabahu yao, tengeneza ngome zao na uharibifu wao, hapo pale pale jenga madhabahu ya Mungu wako. Sema amina. Haleluya. Asubuhi watu wanakuta madhabahu ya Baali imevunjwa, alafu imekatwa Ashera, alafu hakuna muunganiko tena. Nakuta mawe 12 ya Israeli, alafu Mungu wa Israeli amekaa pale na sanduku ya agano. Watu kumwambia Yoashi, tumepeleleza, tumejua mtoto wako ndiye amevunja madhabahu yetu. Sangana amevunja. Tumepeleleza. Sasa yule baba kwa sababu anajua madhabahu, maana yake alikuwa ndio kuhani. Baba yake ndiye alikuwa kuhani wa ile madhabahu. Ndiye alikuwa kuhani wa ile madhabahu. Angalia. Baba yake kwa imevunjwa madhabahu, kwa nafsi yake imehamia kwa Mungu aliye hai. Kwa ilipovunjwa na Yoashi akasema kama Baali ni Mungu ajitetee. Lakini mtu atakayemtetea Baali kuanzia kesho atauawa. Sema amina. Madhabahu ukishavunja, ndugu zako na maadui zako watakuwa upande wako. Sema amen. Hata kama nikupiga miaka mingapi, haijalishi. Madhabahu ikishavunjika, ishakuwa upande wako, wewe ndio miliki na mtawala. Sema na miliki na mtawala, fanya hivi, sema na miliki na mtawala. Katika jina la Yesu. Kazi ya madhabahu ni kudhoofisha, usivuke kunapotakiwa. Sababu kazi ya madhabahu ni kufanya mtu asione mbali. Ndio kazi ya madhabahu. Ukiona kama kuna madhabahu ya Baali, huwezi kuona mbali kabisa. Unaona karibu hapa. Unaona tu hali mbaya. Mambo magumu. Hakuna kinachoenda jamani. Mambo magumu. Yaani dunia imeshaandika. Hey. Na unaona mabaya tu kwa sasa mpaka Januari tu Desemba. Wewe unaona mabaya tu. Lakini kama madhabahu ikishavunjwa, sikiliza. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mtu yote anapokaa mahali popote, Biblia inasema hivi, mwenye haki atastawi kama mtende, ataenea kama mwenezi wa Lebanon. Oh, ataenda zaidi, tena zaidi na zaidi. Maanake yeye atakuwa na utovu hata wakati wa uzee. Sema amen. Sema nitakuwa na utovu hata wakati wa uzee. Utovu maana yake ni ubishi ujana. Sema amina. Mungu na malaika kama kwa moja. Haleluya. Mwenye haki japokuwa ataanguka, lakini Mungu atamtegemeza kwa mkono wake. Na atainuka tena atasonga mbele. Sema amen. Kinachotesa kanisa ni madhabahu. Hizo madhabahu kazi yake ni kuchelewesha. Ndio maana tunaambiwa udongo. Udongo maana yake udongo inasema nini kinachoshikilia familia yenu? Roho gani inashikilia familia yenu? Kwani hamtoki kiuchumi? Kwani hamtoki kimaisha? Hiyo roho kazi yake ni kudhoofisha. Utaomba sana, utaomba sana, utoki. Utatabiriwa, utafanywa hiki, lakini utoke. Kwa nini? Ile madhabahu kazi yake ni kuweka hakuna kuvuka. Tuna kiwango chetu tulichokiweka. Sababu hakuna mtu aliyevunja madhabahu. Hakuna mtu, maana watu wengi unajua ni waoga. Unakuta mtu anasema hii Sema wakapanga vita, vita vyao vitaharibiwa. Sema amen. Ukishavunja madhabahu, ukikata Ashera, hakuna connection. Sema amina. Haleluya. Tuko na mlango kama tuko pamoja. Kwani amwambie juu ya ngome hii? Ngome manake ni madhabahu. Mungu anataka madhabahu baraka. Mfano, kuna siku moja nimekuta bwana mmoja kwao walikuwa wanatamikia sana. Walikuwa wanatamikia, walikuwa wanachinja kondoo 3 kwa kila mwaka mpaka 7. Nategemea siku ya kipindi kile amekutana na kitu gani. Yule bwana akawa anaseka sana katika maisha. Nikamwambia kweli walikuwa wanachinjia wapi? Akanionyesha. Unasema ni masale zamani Wachaga. So, maana madhabahu ya Wachaga huwa ni masale. Masale ndio madhabahu yao. Ndio maana kiwa kwenye mpaka huwa analaani. Ndio atakaye masale anakufa. Na kwa unakufa Mungu hapo unakufa kweli. Ndio madhabahu, sale ndio madhabahu yao. Nikamwambia hivyo, okay. Hapa ndio madhabahu. Sehemu inawekwa sale na imejengewa agano. Kwa upande unachinjia na kufanyia maagano yao. Nikamwambia okay, twende pale. Naogopa. Walisema siku moja mtu atakayeng'oa hapa na kufa. Nikamwambia nisikilize. Ni bora ung'oe ufe.